Mtu akimaliza kodi unamjazia mkataba.
Ah, unataka mkataba wewe?
Mm.
Sasa kuhusu mkataba msubirie mwenyewe, akisharudi yule ndo ana makaratasi yote, atakupa mkataba wewe, hela sasa.
Ah, sasa unaongea kitu gani hapo? Ye kaniambia utamalizana nayo.
Eh, ndio wewe
Sasa maana ya kumalizana ni kwamba na mkataba uko tayari.
wewe ushanipa mimi.
Mm.
Mwarabu akisharudi atakupatia wewe mkataba.
Ah, nimekuelewa sasa hapo, nimekuelewa vizuri.
Eh,
Na we inatakiwa unielewe na mimi, sawa?
nashukuru. Mimi nakuelewa wewe.
Nisikilize uzuri hapo, sawa?
Mm.
Sasa na mimi nirudishie hela yangu. Mzungu atakaporudi na makabrasa, na we utakuja kama mpokea hela, nitakupa hela, nitachukua mkataba, tutajaza hapo.
Sasa wewe hela shushanipa wewe.
Sasa mbona unakuwa mkali?
Sasa mbona kwa kama tabia za shipa? Maana shipa lina chukulani. Mbele ataogopa umande, katikati unambanabana, nyuma unamwacha mwenyewe. Mbona wala kwa ujielewi?
Ah, sasa tena tunaanza kutukanana sasa, tunaanza kutukanana.
Mimi nishakueleza mpaka unieleweke. Sio kutukana na kueleza, maana hutaki kuelewa, unakuwa jeuri.
Kumbe sasa ndo hapo naanza kukuelewa. Sio shida.
Hizo tabia za mshipa hizo.
Sio shida. Sasa kuna tatizo moja hapa nilikuwa nitaka tuliulize.
Achana.
Nilimwambia bwana mzungu kule napokaa mimi hamna kitu kama hii. Hii kitu kule hakuna. Sasa kidogo mvua ikinyesha naloana.
Kwa hiyo nataka mimi nikaizuie mvua. Neema za Mungu mimi zikata hizi.
Ah, sina maana ya kuzuia niwekee kitu kama hii hapa.
Eh, kumbe utakaje wewe? Ah, utaka hii simbodi.
Eh, hiki kidude hiki.
Sha mambo ya jisamu haya. Yana gharama haya eh.
Nilikuwa nataka
Wewe kama kuna uwezo basi toa shilingi 60,000 mimi nikuletee kutundukie na nili ujue hapo kama ni fresh.
anatoa tena hela wakati nimekupatia hela ya nyumba hapo.
Basi utaenda mvua ikinyesha kunyeshe.
Ah, nimekupatia hela ya kodi hapo. Sasa hela ya kodi si ndio natakiwa urekebishe nyumba.
Ina maana wewe kama unataka kuja kuoa kwetu, ukishatoa hela ya mahali, hela ya kufanyia sherehe itakuwa hapo hapo.
Basi basi.
Mwacha.